Ya Allah, ya Allah, ya Allah, taqabbali dua. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, taqabbal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Naam, ndugu zetu watazamaji, wafadhili, Waislamu kwa ujumla, kama tulivyofanya harakati siku mbili zilizopita, siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu, dimanche na lundi, kutokana na muhadhara ulioandaliwa kwa mpangilio wa kuuza kadi, na baada ya watu kuzinunua zile kadi, tuliahidi kama lengo kubwa ni kwa ajili ya harakati ambayo iko mbele ya macho yenu mnaiona, kununua simenti na vifaa vingine vya ujenzi. Na kama kwenye macho yenu mnavyoona, simenti iko hapa kwenye macho yenu ambayo tumeinunua, na harakati kweli nimeona zimeendelea. Mimi kama mgeni miongoni mwa wageni rasmi walikuwa kwenye hizo harakati, nilisema siwezi kurudi Kongo mpaka nione juhudi ya ndugu zetu pale zinakoishia na kule ambako wana fikra ya kuendeleza. Hapa kuna msikiti kama nimevyoona, alhamdulillah. Nyuma yangu ukuta huko, na tayari kuna msingi umeshaandaliwa wa kukata vyumba vya shule, na upande wa pili wamenionyesha na sehemu wanakata vyumba vya watoto kulalia. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalinde kwa juhudi hizo wanazozifanya na awape mafanikio ya kuweza kulifikia. Wito wangu ni kwa Waislamu wote ulimwenguni wanakonisikia, wafadhili ambao inatakiwa wasapoti jambo hili ambalo ni juhudi anazozifanya sana sana miongoni mwa wafadhili na miongoni mwa watu ambao wametia nguvu zao na juhudi zao, Bwana Hamza Mahane ambaye niko naye hapa kwenye harakati hizi kuniwakilishia jambo hili nilione, na kuombeni wallahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii harakati muikamate mkononi mwenu. Harakati ni ya kwenu, harakati ni ya Waislamu, fadhila zake mtazikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo kabisa mafundi walikuwa wameshakuja kwa harakati ya kuanza kujenga, lakini hali ya hewa imetuziwia, imekataa, lakini tuliona tusikosi kuwapa ripoti ya kile ambacho tuliwaahidi kuwapa, na tuliahidi tutafika, na kweli leo tumefika, na majibu ndio haya mnayaona. Tunakuombeni kwa Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na fikra, aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa na uwezo wa kutoa jambo moja au jingine, tunaomba wallahi asisiti, awasiliane na Bwana Hamza Mahane. Kama una uwezo wa kumaliza darasa limoja, kama una uwezo wa kumalizia msikiti huyu, kama una uwezo wa kujenga nyumba ya kulala, kama una uwezo wa kujenga choo kimoja, basi wewe jitahidi, wasiliana na Bwana Hamza Mahane. Nategemea kama sadaka yako itafika na itatumika kadiri ulivyokadiria. Na hatuna hiana sisi kwa wafadhili wetu, tunaomba ukitaka mwenyewe leta fundi wako, leta juhudi yako, simama mwenyewe, simamia jengo lako mpaka likamilike, utukabidhi lilikuwa kamilika. Hatuna khiana, tuko tayari kwa hilo. Na kama huna muda, tukabidhi, tutakuwakilishia inshallah. Namwomba Mwenyezi Mungu nyote akulipeni khairi hapa duniani na akhera. Kila aliyechangia Mwenyezi Mungu amrudishie pale alipochangia, na yule ambaye mwenye fikra ya kuchangia pia karibuni, na yule mwenye kutaka kuona eneo karibu pia uone, ili upate nguvu na juhudi ya kuchangia jambo hili. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.